Mi nduthi nilikuwa nayo, by the way, ilipotea. Na yeah, ilipotea. Sikukaa nayo sana. Ya kwanza ilipotea, mara ya kwanza ilipotea. Nilikuwa nafanya kazi na Bolt. Mi mpaka saa hii haijaifuatiliwa. Yeah.
Na uliripoti kwa polisi?
Mi niliripoti mpaka na OB. Process, unajua time ya kwanza hiyo bike ilikuwa imepotea. Nikaipata.
Ya kwanza.
Mara ya kwanza ilikuwa imepotea nikaipata. Na ni jamaa tu ali request Bolt. Ilikuwa masaa ya saa 5 usiku.
Saa 5.
So unaonaga ile unaona unafunga kazi. So unajua hiyo request tu kuja inakuonyesha mali unaenda. So mi niliona request imeingia nikajua acha nibebe hii nifunge nayo nini?
Ufunge job.
Nifunge job. Lakini ilipata kumbe si venye nilitarajia. So nikauliza jamaa unaenda wapi? Akaniambia we kuja, nataka kwenda hospitali na wife, wife yangu ni mgonjwa. So unaona once ushasikia mtu ni mgonjwa, itabidi tu wenyewe ukuwe na ile roho ya utu. Hadi ananiambia yenyewe bro nisaidie tu. Juu alikuwa kijana. So bro mimi nilisongea hadi mali aliniambia. So sikujua ni waizi na walikuwa watu watatu.
Na hapo hakukuwa na mwanamke yoyote?
Hakukuwa na mwanamke. Hakuwa na mwanamke. Juu ule jamaa alitoka vizuri, hadi amevaa vizuri tu kiuyoyo. Amevaa tu vizuri kiuyoyo. Alitokea tu vizuri akaniuliza bro mambo poa. So nikaona jamaa ile anageuka nyuma yangu aende kukalia nduthi. Si akanishika jacket hapa nyuma. Kunishika jacket hapa nyuma kidogo naangalia hivi naona watu wawili wanatoka.
Wanakuja.
Wanakuja. So unajua sikujua kama ni bunduki ukweli ama ni ile kitu imechongwa. Huyu jamaa alinishika hapa nyuma, alitoa pistol, hao wengine wawili wakatoa visu.
Yo, what's up guys, niko Lo Creative Television hapa na bado tuko mtaani bana. Tumekuja kuwaletea story tofauti tofauti. Leo Pinches, ukiangalia Pinches hayuko hapo hivyo kwa city yake, kuna shughuli fulani 1 2 3 za kutafuta do. Zimemuita mahali. So leo tuko na mgeni na hata si pia mgeni tu hivi hivi. Ni mjamaa pia amekuwa kikamkama hapa daily. So ni mjamaa vile tunaambiaga Creative Television ni base. Yani anytime una feel uko na story, we come to vibe. Ama Yeah, so mtaa imekuaje tangu ile last tumekuwa na
Kweli. Mtaa mimi nimeona tu mambo ni panda shuka manzee.
Vijana wana hustle kuruka.
Vijana wana hustle, kazi hakuna, do hakuna, mambo imekuwa Jo, kama saa hii unaona saa hii naona tension tension manzee hadi nashindwa ni nini.
Segem negem. By the way, yeah.
Kama saa hii nimetoka Raunda, area ya Raunda. Manzee napata hata hapa juu watu wamefunga. Unaona kama Thika Road saa hii.
Hata Outer Ring Road naona ndio hiyo magari. Yani movement iko chini.
Movement iko chini sana. Juu hii masaa unajua hii masaa inakuwaga ya rush.
True, true, true.
Hii masaa inakuwaga ya rush. So unaona hata
Yeah. So Outer Ring Road ni hii yenye ina connect from Thika nini Allsopps inaenda mpaka Embakasi, si ndio?
Inaenda mpaka Embakasi.
But unajua hii ni road ingine bigi juu ni road ingine bigi yenye sasa hivi vile imefungwa hivi inamaanisha movement iko down sana.
Sasa mimi niko sure unaona sasa hivi yenye iko hivi. Sasa hivi ukiingia Thika Road yenyewe kuna jam sasa, kumeshona.
Kumeshona.
Sasa
Jua zile gari zinafai kwenda hivi zimesimamishwa.
Ina uwezekano sasa hata pale ukiwa kwa hiyo jam, wewe utazima tu gari hata kama ni kutulia utulie. Jam isonge, si ndio?
Na by the way, hizi fracas zinafanyika hapa hivi kwa hii Outer Ring Road zimekuwa mingi sana, si ndio?
Zimekuwa mingi manzee na zimeleta hasara. Zimeleta hasara.
Unajua kwa nchi kama barabara zimefungwa, nchi huwa inaendaga low sana juu unapata hizi barabara zimeconnect nini shimo mingi, place, mabiashara ziko.
Shimo mingi, Hiyo
So unapata unachikia Outer Ring Road, hii ni barabara inaenda mpaka airport ndani.
Na hii ni barabara kubwa.
Na unajua nini hii barabara ikifungwa inamaanisha kuna vitu zingine, kuna shortage mahali huko mbele.
Kuna shortage na kuna hasara hiyo hesabu tu, kuna hasara mahali, unaona?
So by the way, leo kumekuwa na fracas Raunda.
So, mi unajua mimi kitu nashindwa, Mi nashindwa rada ni gani juu naona area ingine, by the way, maandamano ilisha kitambo, si ndio? Lakini mi naona ni hii area, naona Kiamaiko na Bangu, unaona hadi nasikia wana grudge, unaona vitu kaa hizo.
Oh, eh.
Sasa hata mi nashindwa rada ni gani, unaona? So imekata tension ya watu, watu hawezi fanya kazi. Mi unaona sasa mimi hata watu nahurumia ni watu wanafanya kazi hapo, watu wana mastalls hapo juu eh.
True. Mabiashara. Eh.
So unaona kama last imekuwa fracas, so nini nini, vitu mingi watu wameenda hasara, unaona?
True. Eh.
Hata pande yenyewe ya Kiamaiko watu wameenda hasara manzi.
Na vita haswa inakosiwa na nini?
Walai vita mimi hapo naye nisidanganye, sijui kitu yoyote, unaona?
Kwa hivyo ni watu tu wanaamua tu wanakam tu na.
Ni watu tu wanaamua juu ai, yani ni vitu tu uelewi juu unapata tu mimi kitu mi naweza sema, unaona mwezi ikiisha kama Kiamaiko na Bangu kuja kuwa na vurugu, walai ni Mungu, unaona? Sababu kama jana ilikuwa Sunday, jana pia kidogo tu, najua jana Ruto alikuwa hapa juu, alikuwa hapo juu, so unaona kidogo, so ni kama pia polisi walikuwa wamejipanga,
Ruto by the way alikuwa. Na vijana bado walifanya fracas. Vitu zilifanywa eh.
vijana walifanya fracas, so
Unajua hata sahii kiongozi yote akiendaga mahali, wewe juanga lazima kuna watu wenye wataumia.
La hiyo nayo ni lazima eh.
Unacheki. So kuna kuwaga na watu wenye lazima wachukuliage advantage ya hizi vitu zinafanyika. Unacheki hiyo masaa president anakuaga ama mheshimiwa yote anakuaga around. Unajua macho ya polisi wote inamwangaliaga.
Inamwangalia eh.
So kitu yote inafanyikanga around, hata kama mtu anaibiwa, mtu anapigwa, hiyo haiwahusu.
Haiwahusu hao, wana focus, huyo ni kama donga wao sasa eh.
So hao huwa na focus na that's why unapataga na that's why unapataga vijana wanakuja wanachukulia advantage juu polisi ako pale anaangalia president, hawezi kuja kuangalia nini inafanyika hapa.
Kweli hawezi kuja kuangalia raia.
So hizo ni vitu lazima zifanyike.
Na mimi by the way mi nashindwa, na kuna clip ingine nimepitia TikTok, nimeona watu wanalalamika juu ya OCS, oh, mara OCS anafaa aende wa Kariobangi.
OCS wa Kariobangi.
So ukifuatilia vizuri, unauliza mtu, unajua hawezi tu tolewa mahali kama hujakosa, unaona? Na ndio unapataga hata mtu apigwe, hawezi pigwa bila makosa.
True.
So unasikia mtu anasema OCS, so OCS aende. So unajua vitu zingine hata unauliza OCS aende, ukiuliza main reason ya OCS kuenda, wengine wanasema sijui OCS ana side na watu wa Kiamaiko, unaona?
Hakuna. Unajua hata mimi pia nimejaribu kufuatilia, nimekuja kunotice kumbe hiyo time yenye fracas ilikuwa.
Ah.
Unajua fracas ilianzwa na watu wa Kiamaiko. To my information vile nilisikia, unaona? Kuna time jamaa ile maandamano ile ya last ya Gen Z, si ndio? Kuna kijana aliuliwa Oria. Na si unajua tu Kiamaiko na kwa imejaza maoria wengi.
Mi najua
So kuna jamaa aliuliwa na hii side ingine. Unaona? So hawa jamaa vile walikuja wakachukua mtu wao wakaenda wakamzika wakasema watarudi revenge.
watarudi revenge.
Yeah, so hiyo siku hawakuwairudi. So wamekaa kama wiki alafu ndo wakakam. Na hiyo siku wakikam wakianza vita, nasikia OCS yeye alienda kusimama pande ya ile side instead ya asimame hii pande ya Bangu side yake.
Protect pande yake.
So amesimama hii side na watu wanaharibu vitu huku. Sijui vile kulienda ikakuwa ni sasa watu wamecollide, vita imekuwa mingi mpaka looting imeanza man.
Looting ilianza by the way, mi nilikuwa kwa hiyo Thika Road, mi nilikuwa kwa hii barabara bro, yani ndio maana mi nakwambia maboy wako njaa na maboy wana hustle.
Sauti.
Juu unapata boy ako pale ana snatch ama anaiba, si kupenda kwake, ni juana do, unaona?
True, true. Yeah.
Vibanda zinavunjwa, watu mabati zina hizo manyumba zimechomeka, mabati zinavunjwa zinaenda kuuzwa. Huyo kijana si ati anafanya hivyo juu ana do, anafanya hivyo juu ana do, hakuna kazi. Sahii unaona watu sahii, mi naweza sema sahii ama boy ni majobless corner, hakuna do, lazima uhustle, unaona?
Kweli.
So yeye anaona ye sasa, si unaona yeye ameamua hapo ndo malido itatoka, utafanya nini? Ni hapo tu. Kama saa hivi venye tunaongea hivi, hata ukiingia kwa hiyo barabara maboi wamekaa hapo ni wengi, barabara ina tension, unaona?
Wanangoja tu.
So hiyo tension hata inafanya manzee, hata ule mama mboga ile mbao yake nyangerudi nayo jioni kwa nyumba, inabidi yenyewe afunge tu kazi masaa.
Afunge kweli kweli kweli.
Sasa ukiangalia hii barabara yote kutoka hapa hivyo ikienda hadi Korogocho yote kumefungwa, eh? Nasikia pia Daniel Comboni pia wenye wanaishi hiyo area pia wanalalamika. Sasa unaona yenyewe jo, mi kitu tu ningetaka ni at least juu sahii si Bangu haina MCA. Yeah. At least hao watu Kama tunaweza itana hii beef, unajua beef si poa.
Si poa.
Kiamaiko ni majirani zetu, si ndio? At least kama wanaweza tutafute tu mahali tu kiwanja kubwa. Watu wa Kiamaiko, mkutano ikuwe moja, watu waitwe tujue shida iko wapi, unaona?
Watu wakuwe na mkutano.
Sababu mimi naweza sema Bangu na Kiamaiko ni kama majirani, unaona?
True. Na Bangu nategemea Kiamaiko sana.
Bangu inategemea Kiamaiko sana. Na bado Kiamaiko pia in short tunategemeana, Unaona?
Inategemea yani watu wanategemeana. Yeah.
Kama hii Kiamaiko, hii Bangu, wengine tunanunua nyama Kiamaiko.
True. Kweli.
Kuna hii stare ya maboy, jaba boy lazima anunue Kiamaiko.
Lazima ni huko.
Unaona? Alafu pia uzuri ndio ujue pia kuna watu wengine wana mambo. So unaona kama waria wengine wa Kiamaiko walikuja wamejenga huku, wanaishi huku.
Wamekuja, kweli.
Unaona? Sio hiyo yenyewe, hiyo inaonyesha hao watu wana ubaya. Naye mimi kitu tu at least ningeona, at least MCA wa huko aongeleshwe. Huku so unajua mtu at least anaweza cheza kama MCA huku, so ndio hatujui.
Hayuko.
At least pia yeye aitwe na ambia coordinate watu wake. Na hata pia na wazee. By the way, unajua kufanya pia shughuli na wazee. Though anasema saa hii wataki wazee, lakini hawa wazee pia unajua
Wazee, unajua wazee ni watu wako na experience, unaona?
wako na experience, unaona?
Unaambiwaga kitu gukako ameona kama amekaa, we huwezi ona, hata ukipanda juu ya miti huwezi ona.
Wewe huwezi ona, hawezi, ni ngumu.
Yeah, so wazee wakiingiliaga mambo kama hizi unapata inaenda up inaishaga fiti. Yeah.
Sahii manzie kuna changamoto. Kuna mama fulani hapo kwa flyover, sijui kama uliona, amechomewa stall manzie. Ule mama anauza manguo. Sasa uniambie saa hii na hii uchumi ya saa hii, maybe unataka kuboost biashara yako, umechukua loan mahali.
Yeah.
Unajua hata hiyo stall ikichomeka loan ajui, watu wa loan wajui, au atakupeleka tu mbio walipe do yao, unaona?
Kweli wajui.
So at least vitu kaa hizi mi naweza sema hata Orezo pia juu aangalie vitu kaa hizi manzee, kunatokea hasara.
Angalia, yeah. But sasa unajua hizi vitu ziwezi isha as long as vile umesema tu, unajua job haiko na vitu kama hizo, unajua zikifanyika ndo kuna wale wana job wanachukulia advantage.
Kweli. Kama vijana by the way amebeba vitu za msee,
Unapata jamaa ameenda amebeba vitu za msee bana. Mi juzi nimeona jamaa amebeba nini ya chips full, hiyo ni jiko ya chips plus na ile nini ya kuweka chipo ndani, hiyo nini sanduku yote jamaa amebeba jiko na sanduku.
jiko ya chips, hiyo sanduku. Sasa uniambie manzee, mtu wenyewe
Sasa hebu niambie, unajue hata hapo mahali amebeba hiyo sanduku, unajua ilikuwa imechomwa.
ilikuwa imechomwa,
So hebu imagine we umetorokea maisha yako, vitu zako zenye huwa zinakukeep kimaisha zimebebwa zote.
at least vitu zinakulipia rent. Lakini mi kitu naweza, mi by the way, mi hiyo kitu inaniuma. Ndio mayuta tuna job wengi wao. By the way, mi nashukuru Mungu at least saa hii venye nilikuwa nakwambia natafuta gari, mi saa hii mi nishapata gari.
Yeah. Oh, kwa hivyo ulipata gari?
Mi nishapata gari, unaona?
Ah, nice, nice. Bonga na mafan pale.
At least mimi mali saa hii hapa mali niko na gari, na ni gari fine by the way, na ni gari inaenda mahali kila mahali.
True. Yeah.
Na uzuri ya hiyo gari haichagui rika, unaona?
Yeah.
Hiyo gari haichagui rika.
Bonga na mafans pale. Kuna by the side watu hiyo wanafunga shule.
Watu wao wanafunga chuo by the way.
Kuna ma road trip zinakaa, hata si tuko na road trip inaenda na manga.
Hey, road trip ni mingi.
Yeah, so bonga na mafan pale upate job buda.
Road trip ni mingi, eh. Mimi kitu tu naweza ambia mafan, at least ni ku shughuli inakuanga tu ni kubustiana, si ndio? Juu mimi nina hiyo gari, mi naweza amua saa hii ndio tunaingia mwezi ya watu wanafunga chuo, unaona? Si ati hiyo kazi ndaifanya peke yangu. Kuna maybe mtu mwenzangu anajua kudrive, maybe tunaweza enda na yeye, unaona? Pia at least pia ni mkeep busy.
Yeah.
Na mimi nikimkeep busy, hii do anapata, yeye pia enda boost nayo youth mwingine, unaona?
Pande ingine,
Inakuwa ni hivyo kusaidiana.
Yeah.
So gari niko nayo ni gari 9L.
9L.
9L. 9L mi naweza, hiyo gari naweza beba watu 14, naweza beba watu 16, hata 18 inabeba.
Watu. Yeah. So uko ready for the job.
Na hakuna mali haifiki. Ai, mimi hata saa hii simu mi natoka bro. Mimi hata saa hii mi natoka.
Tunaacha namba hapo hapo hivyo kwa screen in case kama mtu anatafuta dere, kuna sherehe, kuna matanga, kuna harusi, gari inatakikana, bro wetu ako hapa hivi, unaweza mpatia hiyo job akufanyie, si ndio?
Mimi in case manzee. Kweli.
Yeah, so tunashukuru sana manze, ukikujanga Creative Television tuna have stories, stories, unajua tuna teach mavijana pale nje. Yeah, so vile nilikuwa nasema, unajua sahii gava imeshindwa na kazi yake, unaona?
Kweli, at least ile kujituma, unaona. Mi naona sahi gava imelegea.
Vitu gava ilikuwa imepromise watu Hakuna. Na ukiangalia sahii nini, hata technology by the way imeharibu pande mingi sana.
Imeharibu vibaya sana.
Unaona? Technology say for example unaweza enda kwa mjengo. Kitambo watu walikuwa wanakoroga mchanga manual.
Yeah, manually, yeah.
Ile koroga, si ndio? But sasa kuna mashini zimekam design.
Kuna mashini na koroga hadi nini.
Mashini yenyewe inakoroga mchanga.
Kweli.
Hebu niambie hapo watu wangapi wamelack job?
Hapo si niseme hiyo mashini inahitaji tu operator sana. Si ni operator tu aioperate, lakini sasa niambie mtu unajenga gorofa inapanda hadi 6th floor.
Ni mtu mmoja.
Unaona hiyo ni hiyo mashini itafanya kazi, lakini ingekuwa kama hakuna hiyo mashini, tuseme hapo kuna watu wangeajiriwa karibu hata watu hata kama ni 30 ama 40, unaona?
Watu wengi wangekuwa wamepata job. Kweli kweli. Yeah, so that's why nakwambia mayouth wamekuwa wengi, job zimekuwa less.
Mimi kitu mimi mayouth wamekuwa wengi, job zimekuwa less, hakuna job.
Yeah.
Alafu pia mimi saa hii si ati naongea mbaya, lakini unapata hata bado mtu amesoma, lakini bado masomo yenyewe juu hakuna mali nakupeleka, unaona? Ni akili tu ya mtu, akili. Mimi hiyo ndo kitu naweza sema, akili yako ikutoe rahani, unaona? Mimi by the way, mimi nasema saa hii ningekuwa chuo, mimi hata si ati naongea kwa ubaya, lakini singeona faida ya kusoma. Juu unasoma at the end hakuna job.
Kweli.
Umeng'ang'ana, umesoma. By the way, mimi nilikuwa naona at least hata kama umesoma kuna hizi ma recruitment za polisi, kuna hizi ma recruitment za GSU, vitu kama NYS, unaona? Time ya Uhuru by the way vitu kama hizo zilikuwa.
Zilikuwa.
Hata kuna miradi mingi zilikuwa zinatoka nje zinaingia Kenya, unaona? At least watu wanajikeep busy, watu unaona saa hii yenyewe juu. Halafu saa hii pia kitu ujue, maboi wengi wameingilia nduthi, unaona? Maboi wengi wameingilia nduthi. Na sasa kitu inafanya bado kuna boy maybe yeye anataka ajitume na imekuwa ngumu kujituma ni hiyo nduthi. Unaona? Kama saa hii tuko na kampuni kadhaa, kuna Mogo, kuna watu Credit, Progressive wako, kuna ingine za Ribe, lakini si unaona kwa watu wote si wote wazuri na si wote wa understanding.
Za nduthi. Progressive wako.
Mimi naweza tu sema watu wa loan si watu wa.
Na by the si we kuna time fulani ulikuwa na nduthi za loan.
Mimi nimekuwa na nduthi ya loan, Boxer GP.
Ulikuwa una survive aje na
Hiyo nduthi manzi, unaelewa tu. Boxer, mimi niseme ile boxer mtu anakupatia hiyo nduthi ya boxer, hiyo ni kama tu yani ni stress. Hiyo nduthi ukio si hata loan, hiyo nduthi ya boxer ukiwa nayo ni stress manzi, hata mahali unaipark ni stress.
Ya loan.
Juu kila mtu mwenye uko naye anaendesha nduthi unasikia boxer yangu iliibiwa, nduthi yangu iliibiwa ni ya boxer, unaona? Mi nduthi nilikuwa nayo by the way ilipotea. Na ilipotea. Sikukaa nayo sana. Ya kwanza ilipotea, mara ya kwanza ilipotea, nilikuwa nafanya kazi na Bolt.
Bolt.
So unajua mimi ni mtu nilikuwa narauka asubuhi, naingia Kiamaiko napiga shughuli yangu, nikimaliza shughuli yangu narudi napumzika kidogo. Ikifika saa 9 saa 10 masaa sasa marash zimeanza, nilikuwa na app ya Bolt, naasha app ya Bolt, naingia Thika Road. At least unaona jioni nikirudi siwezi kosa hata kama ni 500.
Kweli. Yeah.
Lakini sasa unapata siku ingine umerauka, umetoka, unarudi bila do. Unaona kampua haitakuelewa. Kama mimi bike yangu ikipotea, mimi mpaka saa hii haijaifuatiliwa.
Kweli kweli.
Yeah.
Na uliripoti kwa polisi?
Mimi nilireport mpaka na OB. Mimi nilireport.
Na kwani bike ilipoteaje? Process ilikuwaje?
Process, unajua time ya kwanza hiyo bike ilikuwa imepotea. Nikaipata.
Ya kwanza.
Mara ya kwanza ilikuwa imepotea nikaipata. Na ni jamaa tu ali request Bolt. Unaona pale area Muthaiga ilikuwa masaa ya saa 5 usiku.
Saa 5.
So unaonaga ile unaona unafunga kazi. So unajua hiyo request tu kuja inakuonyesha mali unaenda. So mi niliona request imeingia nikajua acha nibebe hii nifunge nayo nini?
Ufunge job.
Nifunge job. Lakini ilipata kumbe si venye nilitarajia. Watu wenye wali request Bolt, na nakumbuka jina ilileta. Kuna msee ali request Bolt. Na nikamuuliza, unajua kuna mwingine ata pin location mali anaenda ataandika, lakini hapo mali ameandika si hapo mali anaenda.
Si hapo exactly.
So nikauliza jamaa unaenda wapi? Akaniambia we kuja, nataka kwenda hospitali na nina wife yangu ni mgonjwa. So unaona once ushasikia mtu ni mgonjwa, itabidi tu wenyewe ukuwe na ile roho ya utu. Hadi ananiambia yenyewe bro nisaidie tu, juu alikuwa kijana. So bro mimi nilisongea hadi mali aliniambia. So sikujua ni waizi na walikuwa watu watatu.
Na hapo hakukuwa na mwanamke yoyote.
Hakuwa na mwanamke. Hakuwa na mwanamke. Juu ule jamaa alitoka vizuri, hadi amevaa vizuri tu kiuyoyo. Amevaa tu vizuri kiuyoyo. Alitokea tu vizuri akaniuliza bro mambo poa. So nikaona jamaa ile anageuka nyuma yangu aende kukalia nduthi. Si akanishika jacket hapa nyuma. Kunishika jacket hapa nyuma kidogo, naangalia hivi naona watu wawili wanatoka.
Wanakuja.
Wanakuja. So unajua sikujua kama ni bunduki ukweli ama ni ile kitu imechongwa. Huyu jamaa alinishika hapa nyuma, alitoa pistol, hao wengine wawili wakatoa visu.
Hey.
Ikabaki ning'ang'ane venye naeza. Si nduthi hiyo boxer nikairudisha gear 1. So ile nang'ang'ana nayo nilivurutwa nikaangushwa chini.
Katolewa kwa pikipiki eh.
Nikaangushwa chini. Hata nikagwaruzwa chini hiyo siku nguo nilikuwa nimevaa ikagwaruzwa magoti na kiatu.
Na maybe hiyo masaa fracas ilikuwa inafanyika kukuwa na watu nduru hivi.
Hakukuwa na watu. Sasa ujue mi napiga nduru ndio, lakini hakuna mtu anatokea. Unaona? Napiga juu ni saa 5 usiku.
Hiyo masaa ni mbaya.
Napiga nduru hakuna mtu yote alitokea. So majamaa walichukua nduthi na wakachukua simu juu nilikuwa natumia app ya Bolt. So simu nilikuwa naiweka hapo mbele. So walimanage wakachukua wakaenda nayo. Nikaenda simu na bike zote.
Simu na bike zote.
Nikaenda nikapiga ripoti. So kupiga ripoti nikaambiwa nitulie nitapigiwa. Nikaona yenyewe mimi nacheleweshwa.
Unacheleweshwa eh.
Bike nimechukua hata haijamaliza mwezi. Bike ishaenda. Nikapigia kampuni bado ananiambia tu ngojea. So ile mimi nilikuwa na hopes nduthi itarudi. Nilikuwa na hopes. So kuna siku nimekaa nimetulia, nikapigiwa simu. Nikapigiwa simu, nduthi yangu imepatikana. Nauliza nduthi iko wapi?
Unapigiwa simu na police station ama?
Hapana, nao watu wa kampuni wananipigia simu, nduthi imepatikana.
Oh, eh.
Nikauliza nduthi imepatikana wapi? Nikaambiwa nduthi imepatikana Juja, area inaitwa Darasha ama Kandara, kitu kama hiyo. Ilikuwa Darasha Police Station. Nikaambiwa bike imepatikana huko. Lakini sasa unapata mwenye ananipigia simu, the way, yani ile venye ananiongelesha ni kama ananithreaten, unaona? Kama huwezi kujia bike tutakujia mwenye. Unaona?
Wataiendea wenyewe.
Sasa wale wananiambia kama siwezi endea bike watanikujia. Juu wanasema ni venye nimekata kuendea bike ni mimi nilikuwa najaribu kufanya nini? Kujiibia.
Oh, eh, eh.
Na hiyo ni kampuni ya Mogo by the way. Na mimi kitu mimi naweza sema Mogo si poa. Maybe unaweza pata manager wa hiyo sawa, but sasa wale watu wanafanya hapo ndani.
Kuna wale watu tu wadogo wadogo wabaya.
Hao watu wadogo wadogo ndio wanachora hizo vitu. Mimi naweza sema hivyo. Manze na si poa. Mayutu tunajituma.
Makesi za nduthi hata mimi nimezisikia mingi sana.
Makesi za nduthi. Na by the way, mimi acha nikwambie, tangu nianze kuendesha bike, unasikia bike yote mtu yote imeibiwa, hiyo ni Mogo.
Inakuwaga ni boxer.
Mogo, Mogo na ni boxer, Mogo na ni boxer. Na mimi hata mpaka hata hiyo siku huyo jamaa alinipigia simu, mimi nilisema bana, aisuru mimi naendea, ni pesa yangu, mimi naendea.
Unajua kuna
Nilifika Juja nikaingia station fulani ya kando ya DCI hapo Juja town. Nikaingia hapo nikapiga ripoti. Simu ikapigwa huko ni Kandara Police Post. Simu ikapigwa huko nikaambiwa kweli bike iko wapi?
Iko huko.
Iko huko. So yenyewe bike mimi niliibiwa, lakini nafika huko tena naambiwa nilipe dhao ngapi? Dhao 10. Juu wamefanya nini?
Wameipata.
Wameshughulika bike wamepata. Manze hadi mimi nauliza kwani bike ni mimi nilijibia ama bike mimi niliibiwa? Unaona?
Sasa dhao 10 ya nini? Dhao 10.
Dhao 10 sababu wametafuta bike, bike imepatikana, unaona?
Na sinadhani police station inakuwaga ni utumishi kwa wote. Na hiyo ni kazi yao, wanakuwa wanalipwa na
Utumishi kwa wote, but unaona saa hii hakuna cha utumishi kwa wote bro. Saa hii ni mfuko yako ikutoe rahani. Saa hii mimi kitu nishagundua ni do. Do ndo inasema, do ndo inaongea.
Na by the way, beef inatokeanga wapi kati ya watu wa motorbike na polisi? Shida inakuanga nini?
Niyo kushikana.
Juu hata ukiangalia hapa hivi roundabout ya Kariobangi, manze imetajwa sana.
Hata Kiamaiko.
Kiamaiko pia kuna hizo maishu.
Kiamaiko, lakini Kiamaiko pia si sana. Unajua at least wa polisi wa Kiamaiko ni understanding. Yeah. Lakini sasa unapata raunda bro, watu wanajituma. Sahii kuchukua driving license ya nduthi ni karibu dhao 8.
Dhao 8.
Yeah. Mtu ni wa nduthi, ana familia, maybe pia ye mambo yake ndogo ndogo, bike pia ni alone. Bro, huwezi manage kupata hiyo dhao 8 immediately uchukue driving license, si ndio?
Kweli kweli, yeah.
Lakini sasa unapata wewe umebeba mia yako, umetoa mteja hapa, umempeleka raunda, ushamsimamisha.
Enyewe ni hiyo 100 umepewa, maybe hata ni job umeanza. Unashikwa. Na mwenye amekushika anakuambia umpatie 5000. Uniambie immediately hiyo masaa 5000.
Na hiyo unapata amekushika na ameshika nduthi, so unashindwa hata hii itatoka wapi.
Na amekushika na ameshika nduthi, sawa? Naye ukimwambia basi fanya aje juu umeshika bike yangu niachilie basi niende nitafute pesa, hiyo pia hataki. Unaona? So inapata watu wengi wameenda ndani juu ya si kupenda kwao. Watu wengi wameenda ndani juu ya haikwangi kupenda kwao. So unapata polisi anakuitisha 5000.
Beef.
5000 wewe mwenyewe una 100. 100 umeacha familia kwa nyumba. We niambie hiyo unangoja nini? Na unajua familia ikiwa kwa nyumba, unajua saa hii hawa wasichana wa saa hii yakiona umetoka.
Ni wewe anakuangalia. Anajua lazima uta
Maybe hata umeenda kutembelea beshte yako, lakini anajua umeenda job, ukirudi lazima do.
True.
Unaona? Anajua ukirudi lazima do. So pande ingine pia at least kuna wale polisi understanding. Yeah, polisi atakuelewa yenyewe hauna. Fanya aje next time at least ng'ang'ana.
Ung'ang'ana. Yeah, so na vile ulifika huko nini ili happen after uliitishwa dhao 10?
So nilifika huko, ama jamaa wakainsist wanataka do na wanataka hiyo 10K ndio bike yangu itoke. So bro, mi sikuwa na hiyo 10K, unaona? Juu ilipata simu sina, ile do nilikuwa nimefanyia job yote imeenda. Haya, mimi mwenyewe niliibiwa Muthaiga, nimepigwa, nimeumizwa. Hiyo usiku najua hakuna gari yote inatembea inakuja huku.
Yeah.
Na hiyo time imepata naishi hapa Bangu. So piga hesabu, nimetembea kutoka huko, nimepigwa mimi mwenyewe, simu sina, hakuna venye naweza fanya nini communication.
Simu hauna, kucommunicate na msee.
Ndio maana mi nasema polisi wengine ni understanding. Kuna hii police station iko hapa Survey. Kuna police post kako hapo Survey.
Hiyo iko karibu na NYS.
Si,
Oh, by the way, Utalii. Utalii police station.
hiyo area ya utalii. Unajua bro, nilienda kupiga hapo ripoti, ule OCS alikuwa kuelewa. Yenyewe nilimwambia mi nimeibiwa. Na akaniuliza umeibiwa wapi, nikamuelezea. Unajua huyo mtu si wetu, lakini alitoa fare yake kwa mfuko akanipea na akaniambia fanya aje bro, mi sina pesa ingine. Alichukua 100 akanipea, akaniambia hii do
Nduthi.
panda nayo nduthi kufikishe home. Na yeye mwenyewe aka make sure amepigia watu wa Mogo hiyo usiku. So niambie watu wa, alafu ujue tena mali sisi watu wa Mogo wanatukosea. Bike ni kitu inatraka na kitu inatraka, wale watu wanafai kuwa kwa kazi 24/7, unaona?
True.
Juu hii bike ikienda watu wanaenda kutoa tracker, hautaipata tena. Na wale unajua hata wale ikipotea insurance itawalipa, but wewe insurance itakulipa wapi?
Haiwezi kulipa.
Insurance haiwezi kulipa, unaona? So ni kitu mimi nilijaribu kufuatilia lakini ilishindikana. Kama leo asubuhi nimepigiwa maswali, ni kuniuliza tu maswali wananiuliza.
Ni hao nakupigia mogo.
Ni hao wamenipigia. Hao wamenipigia hadi wananiuliza venye naendelea. Sasa uniambie hii Kenya yetu manzee, mimi naona tu sijui nani atakuja kutusaidia hii Kenya, sijui.
Unajua hii Kenya kila mtu anataka pande yake ikuwe fit.
Kila mtu anataka pande yake ikuwe fiti. Na sasa shida hakuna do.
Kila mtu anaangalia tumbo yake.
Shida imekuwa ni do. Saa hii unaona hadi kulikuwa na miradi hapa area, saa hii hakuna. Mimi nilikuwa naona wazungu walikuwa wanatembea wanafungulia maboy car wash.
But mimi unajua kitu siku hizi by the way wamekuwa siku hizi hawako maforeigner manzeni wa hawako kwa street.
Hakuna. Saa hii hakuna. Mi hata kitu naweza sema saa hii hata wenyewe wameogopa Kenya manzee. Vitu zinafanyika Kenya. Watu wanauana, sijui nini nini, yani mambo iendi.
Ni za ajabu sana.
Unaona? So
Unajua kitu pia nimekuja kunotice, unaona hawa jamaa wenye huwa na offer bike for a loan, hawa watu wa Mogo, hawa jamaa unajua hizo bike hata ni hao wenyewe wanazikujianga.
Ni hao wenyewe bike iki
Ni hao. Juu kuna best yangu fulani pia kuna siku anaparkingi bike kwa mlango yake ya kidozi. Sawa. Hiyo bike hata nashindwaga ilitokangaje hapo. Mpaka wa leo bike haijaipatikana.
Haijaipatikana.
Na bado tu ilikuwa boxer.
Lakini mimi kwa ground by the way nimesikia watu wanalia sana kuhusu Mogo. Kampuni ya Mogo ndio inapeana bike, lakini inapeana bike, kitu ya kwanza inapeana bike na bei ya juu. Kitu ya pili, loan yao hawezi kaa nayo. One week ikiisha wanakujia bike yao. Unaona? So inapata unapata una pressure kijana.
Hiyo ni kupresha kijana.
Sahi hakuna do. Sahi nani atapanda nduthi? Maybe mtu una haraka.
Ndio hiyo ndo utapanda nduthi. Na hata tuseme mtu ana haraka, hata fika ile bei umemwambia, unaona? Maybe mtu umembeba, umemtoa hapo, umempeleka hata baba dogo, amekupea 100. Hiyo 100 hauna mafuta, si utaweka mafuta?
Kweli.
So mi kitu mi naweza sema, manze, maboy tunajituma, lakini maisha imekuwa ngumu. Na yeye pande ingine hawa watu wa loan pia wangejaribu tu angalie masilahi ya maboy. Unajua hii maboy si ni generation ya kesho, unaona? At least pia sisi venye tunaendelea tukue mfano kwa wengi, kwa wengine, unaona?
Kwa wengine by the way,
So mimi kitu tu mimi ningetaka manze watu wa Mogo wajaribu waangalie masilahi ya maboy. Si ati boy atalia nduthi ana nduthi imeibiwa, na ukweli ameibiwa nduthi, lakini na ndo uniambie, si ati mimi na side pia pande ya vijana. Unapata boy ameibiwa nduthi, unaelewa tu hii Kenya ni do. Boy ameibiwa nduthi, anajaribu kujitetea lakini imekuwa ngumu. Unapata mpaka kampuni imemchukua, imemshika, imempeleka wapi?
Kama una sauti, una do.
Imempeleka ndani.
Industrial area.
Imempeleka ndani, huyo mwenye amepelekwa ndani ako na familia yake inamtegemea, unaona? So hapo ndo mahali unapataga mambo inaanza kusambaa, Mambo inaharibika.
Kuharibikia hapo. Wewe kijana uko pale ndani, manze unajaribu kuimagine familia yako ilibakiaje.
Alafu ndo uniambie mtu uko huko ndani, huko hujui mtu, huko hakuna biashara yote unaweza endeleza. Huko biashara unaweza endeleza ni wewe amka asubuhi, hesabiwa, rudi ulale.
Tulia, rudi ndani.
Huko hata kuona jua ni bahati. Kwa hiyo block si rahisi.
Kwa hivyo hata wewe ushaipitia.
Mimi nimeingia huko. Si rahisi.
Kama kawaida unajua hapa hivi Nairobi kawe ni kijana. Mambo ya kushikwa ni normal.
Normal.
Ni normal. Juu unaweza kuwa umetulia base, kumbe umetulia na morio wako fulani, kumbe kuna vitu alifanya chini ya maji na hujui.
Na huyo mori wako kuna vitu alifanya chini ya maji na hujui, unaona?
Polisi unajua kikama atawabeba nyi wote.
Obvious. Na sasa hii polisi wa sasa atakwambia nipe 50,000 na una 50,000 kotini asubuhi, Mahindra unapata
Hauna jamaa kushika na bangi moja bana, anaenda na kuwekelea.
anaenda na kuwekelea, unapata ameziroll mingi.
Amekuja nazo kotini.
Anakuwekelea manzi.
Yeah, so street imekuwa normal design.
Street imekuwa noma, alafu unapata huyo polisi mwenyewe mwenye amekushika, pesa ni yako, unataka kutoa lakini bado wewe bado una bageni ya pesa yako, unaona?
Unajua sai
Ati polisi akwambia nipe 5000, unamwambia hey, afande sina 5000, niko na 2000, akwambia hapana, hiyo 2000 sitaki.
Iwezi.
Wewe leta 4000, namwambia afande hiyo 2000 basi nimeongeza 500, hapana sitaki mchezo, ongeza ifike 35. So unaona?
Ama ulale ndani.
Ama ulale ndani. Na ukishalala ndani, unajua kwanza saa hii kushikilia customer ni kitu ya maana.
Kweli.
Utalala ndani, customer amekupigia pate leo wewe ni mteja. Kesho unajua atakupigia.
Kweli.
Kesho atafikiria mtu mwingine. Unaona? So at least mimi kitu naweza sema, kuna polisi wengine wana understand, na kuna wengine hawa understand, na yenye si poa. At least hiyo pia iangaliwe. Unaona?
Yeah.
So mi kitu tu naweza sema ni maboy tunang'ang'ana na ni poa pia tukijituma.
Yeah. Yeah. So vile maboy amesikia hapo, si ndio?
Kweli.
Yeah, wewe ukiwa boy hapo hivyo mtaani manzee, always kuwa rada. Na vile si usemanga daily, bonga na bro. Bonga na bro yako.
Kweli.
Usikuwe unapitia kitu yote mbaya na umenyamaza. Creative Television by the way inakuwaga hapa.
Kweli. Hii Creative Television, bado naweza share na bado opportunity inaweza tokea hapo.
Unaweza kama bado ushare. So unaona kama bro wetu hapa hivi juzi alikuwa na fumble kidogo.
Manzee, mambo imekuwa iendi.
Lakini sasa ndio opportunity yake imekam, gari imekam.
Sasa mimi niko well. Gari imekam.
Na by the way zinakuja, usiche, mama opportunity najua zinakujia.
Sasa mboka zinakam. Mimi by the way niko na mabeshte zangu fulani. Tunafanya nao private. Nataka at least nikiwashika ni kuwe nabeba mastaff. So unaona hata nikibeba hao watu at least niko busy.
Yeah.
Na at least mi pesa napata pia mimi nisaidie naye youth mwenzangu. Kama mimi nakuwaga na plan by the way. Mi sasa mimi niseme ningekuwa na do. Na hii ni mtaa yangu bro. Mbona nione boy anahangaika na naweza msaidia? No.
Unajua, unaona hiyo kenye umesema ni fiti ndio, lakini unacheki, unaona hapa kwa street si kila kijana anataka job. Sawa. Si kila kijana, kuna wale watu wenye wamezoea familia iko na do.
Kweli.
Hao wanataka tu maisha ya kutulia, kutumia miadarati, unaona?
Kweli.
Na kufanya vitu mbaya. So unapata kuna wale wataitikia utawasaidia, lakini kuna wale ni kama tu kupuliza gunia.
Naye mimi niulize, maboya hatuna job.
Ilikuwa ni last year ama last year but one, nilikuwa naona mto zina nyumba zinabomolewa kando ya mito, wakisema mto zinataka kutengenezwa. By the way, kuna area zingine nimeona mito zimetengenezwa, lakini sasa kwetu hapa chini
Hii ya Bangu I think ni process tu.
haijajengwa. So mi ndo nilikuwa nauliza.
I think ni process. Si kuna juzi link zimetokea za vijana za job na kuna
Lakini unapata pande ingine hiyo bado ni hewa. Mi naweza sema hivyo. Juu hiyo ni kitu utafuatilia. Uambiwe leta, sijui leta good conduct, umeleta good conduct, wataona oh, ako nayo, wacha tumtumie alete kitu ingine. Waambiwe sijui leta ID, umeleta, sijui akwambie leta nini. So unapata venye unaambiwa leta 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 na wewe unaleta, dakika ya mwisho una lose hope.
Una lose hope. True.
Unaona sasa kwa hii maisha utafanya. So mimi kitu naweza sema, hizi mito zetu, by the way, kuna area mimi nimeona mito zimejengwa. Na hiyo ni poa. Hiyo bado hiyo ni shughuli ya maboy. Maboy pia bado hiyo ni shughuli yao, unaona eh.
Wakulia.
At least hizi mito zikianza kujengwa, si ati wazae wajenge. Pia maboy wajenge, ni kitu inaweza wa keep busy.
True.
Yenye hata pia wakisikia mahali maandamano iko, bro, we niambie, umerauka mjengo, umeenda mjengo, usharudi jioni. Kesho the next day usikie maandamano iko mahali, utaenda?
Huwezi.
Buda, umechoka, ile mawe ulibeba umechoka, umeisha, hawezi fikiria hiyo. Unaona?
So in short vijana wafai kuwa busy.
So vijana wanafai kuwa wako busy. Yenye at least vijana wakiwa busy, manze tutamake step, at least tutasonga mahali na hii Kenya yetu itaendelea.
Mambo Kweli.
Kuna hii kitu inaitwanga
Youth for youth.
youth to youth.
Youth for youth.
Youth asaidie youth mwenzake, si ndio?
Ema youth wasaidiane. By the way, vile tumesema tu bonga na bro wako.
Bonga na bro.
Hiyo ndo slogan ya youth for youth.
Julia bro yako hali, si ndio? Venye amelala hata venye ameamka, unaona?
So vijana wafai kuwa vijana wafai kujituma. By the way, sai vijana wanafai kujua job zimekuwa less hapa hivi Kenya. Option si kuenda tu majuu. Unajua majuu ukienda huko una ile si country yako, una sauti, anything inaweza happen.
Lakini pia majuu ile si country yako. Na ile agreement ulimake lazima tutaimaliza, hata kama nini ifanyike utaimaliza.
True. Yeah.
Lakini mi kitu naweza sema Kolo, unaona huyu kijana anaitwa George Ruto, mi bado mi naweza mbig up manzee. Alafu pia bado pande ingine niseme NTSA, unajua kuweka ile sheria kwa barabara ni poa, at least kuzuia hizi ma accident, unaona?
Mambo mingi.
Niambie huu kijana wa George Ruto, si ndio? Ako na gari. Hiyo gari unajua ameandika maboi wangapi?
Vijana wanapata job.
Unapata
Si umeona hadi kuna sekta ya DJ ndani.
kuna hadi sekta ya DJ. Hiyo ukiangalia vizuri DJ ashapata mboka hapo. Kuna boy maybe alikuwa na train kwa DJ ashapata kazi hapo.
Ashapata job.
Tuseme we ni DJ hapo, jioni utoke hata na 800 yako. Si uko mbele? Leo 800, kesho 800.
Not hiyo gari ina make do ngapi kwa siku?
Niambie. Hiyo gari na McDo. Hiyo
Kwa hivyo fare ni inabeba route ya Emba, si ndio? Kwa hivyo unapitia Outer Ring Road.
inabeba route ya Emba.
So hiyo gari kutoka Tower hadi Emba ni do ngapi?
Na hiyo gari so hiyo huwezi jua. Maybe hata unaweza pata ni Jill, na by then ni maliko comfortable. Ni maliko comfortable. Na sasa mimi kitu naye kitu nishagundua, unapata mpaka mtu ni mzee lakini anatambua nganya.
Sasa unajua
Unapata tu saa hii, kama saa hii niko sure hii barabara utasikia tu firimbi ya gari inatoka huko, opposite upate inatoka huko.
ni hiyo.
Hadi mzee ataamka angalie, anataka kuiconfirm.
Yeah.
So unaona at least pia NTSA iangalie hii mambo ya manganya, at least pia hizi gari pia zinafanya maboyo wanajituma. Unapata ndio kwa barabara si mbaya. Alafu kuna kitu inaitwa manyoka. Hii kitu sasa ndio imefanya hata NTSA imekataa sasa, yani imekuwa strict.
Manyoka. Manyoka ni gani? Oh, hiyo kwenda zigzag kwa barabara.
Manyoka hii unaenda hii ya kwenda zigzag. Unaona vitu kama hizo sasa ndo zinaleta hata shida. Zinafanya NTSA
Na kuna gari ishaifanya manyoka ikadunda.
iko gari fulani ya Kasa, kuna venye jina iko gari fulani ya Kasa. Ishaifanya manyoka na ujue ilikuwa gari mpya, hata haikuwa imemaliza wiki mbili, ilifanya manyoka ikaanguka. Na ujue ikianguka hivyo, hiyo ni hasara kwa mwenye gari, na bado kuna watu wameumia hapo, na bado kuna watu wameumia hapo, wanafanya nini wafe watibiwe.
Kwa dere na madonda.
Sasa pia pande ingine, hata kama tunasema NTSA iangalie pande yetu, juu mimi ni dere, unaona? So ndasema tu NTSA iangalie pande yetu, lakini pia sisi madere tuangalie pande ya NTSA, tujaribu kubalance.
True.
Juu hakuna venye mtu utapewa gari uendeshe gari ukiwa mlevi. Umebeba maisha ya watu. So at least pia Gavana wetu, Gavana Sakaja, at least hii mambo ya manganya, by the way, nilisikia akisema hii mambo ya manganya, at least akiongelea hii mambo ya nganya, manzee maboy tutaenda mbali.
Ajaribu kuongea na madere pia, si ndio?
At least tutaenda mbali. Unaona kama saa hii tuko na saa hii Kenya One. Saa hii tuko na Kenya One. Sijui kama unaijua Kenya One.
Na Kenya One nimeiona. Eh.
So unajua kila mtu ako na Kenya One yake. Kuna ule anatambua Mood, kuna ule anatambua Oppo.
Eh.
Lakini mi naye kitu mi nasemanga, Oppo siku zote.
Upo siku zote. Lakini sinasikia kuna nganya inatokea deadly hata kushinda Mood.
Unapata hakuna.
Kuna yenye na kam.
Wacha nikwambie, hakuna.
Cheki, kuna gari iko riko sahi.
Mimi kitu naweza kwambia iko Riko, iko Riko na hiyo gari mtu anapewa ni kinara.
Eh.
Sawa? Na mimi wacha nikwambie. Unaona kwa hii industry saa hii hakuna gari imejengwa fine kuliko ile nini Oppo.
Opposite bado ni ya boys wetu. Ni ya nani?
Hiyo nisidanganye, sijuangi Oppo ni ya nani.
Eh, eh.
Lakini hakuna gari inafikia hiyo gari. Oppo Kenya One siku zote, upo siku zote. Watu wanatambua hiyo gari. Wachana na Mood. Mood kitu imeishinda tu ni
Hiyo space ya DJ.
space ya DJ na face yake maybe na interior yake. Eh? Unaona kama hiyo Mood ndani iko na viti 20, 21.
Eh.
Na hii ingine iko na 30, 33. So unaona
Kuna difference mahali.
kuna difference mahali. Na unapata pia unajua kuna kitu ya ajabu kama utapata Mood inabeba Emba, si ndio?
Light. Eh.
Mood inabeba Emba. So unapata bado hata kwa stage do Mood inabeba ndo bado ile do ingine nye.
Inabeba. Eh.
So hizi vitu at least pia gavana increase.
Unajua ni class. Unajua hapa hivi nje kuna watu wanaangaliaga class. Unajua for example kama sahii wewe umetambua kibandaski na kuna jamaa hata ako hapa kwa street lakini anaona kwenda kibandaski ni ufala.
Ni ngumu, ni ujinga.
So what ni class. Mood iko na customer wake na ile pia opposite iko na
Ai, lakini Kenya One ni Oppo. Opposite siku zote.
eh.
Sasa sijui wewe kati ya opposite na Mood unaona gani Kenya One?
Mi unajua hapo siwezi bonga juu mi najua gari ni gari.
Ai. Pia mimi najua gari ni gari.
Gari ni gari. Mi as long as nimetoka pale town nimekuja by the way, mi nikiwa tao siangaliagi gari yenye ati gari ni deadly.
Once inaenda.
Mi naangaliaga gari time, mi huangalia time. Gari gani iko kwa shimo, hiyo ndo ndaingia.
Kweli.
Siangaliagi ati yo hii ni kali ni bagua ati hii ni udu. Gari ni gari. Juu hata as long as ukichagua kuna gari haina mastika, gari haina ngoma, huyu jamaa unataka bebe nani?
Enyewe.
So unaangalia tu, unajaribu kuconsider. Kuna wale watu wanatambua class, lakini we mtu, hebu jaribu kuimagine ukikosa kupanda hii gari juu hii gari si kali. Hawa jamaa wenye wanaondesha hii gari, watoto wako kwa nyumba bana wanangoja.
Watalipwa na nani? Obvious.
Sasa unafaa una consider mtu wangu jo.
Lakini sema vijana at least kuna vijana wengine wanajituma kwa hizo manyanga.
Watu. True.
Unaona hata kwa hiyo stage ya Emba yenye iko tao, kuna utapata maybe hata kwa hiyo Oppo kuna maboya hata 6.
Eh.
Unajua kwa hao 6 hata upate watatu wanajaza hiyo gari, hao watatu ushajaza hiyo opposite. Mtu mmoja hata upatiwe jil, tena hiyo gari iende irudi tena upewe jil.
Ah.
Unafikiria hata ukitoka hapo jioni si uko fine?
Kweli kweli. Uko fiti. Eh.
Umekula halali yako, hujakula haramu ya mtu.
Kweli eh.
Lakini saa hii kitu inafanya maboya yenyewe pia maswala zinatokea, umepiga mtu 9 na hujampiga ukipenda.
True. Ni pressure ya life.
Unaona? Ni pressure ya life.
Yeah, so unaweza
So mimi kitu mimi husema at least vijana mahali wako, hadi pia mimi ni boy, watu wanajituma. At least we ni boy mahali huko, opportunity ni mingi.
True.
Na pia hizi opportunity za saa hii si wote watataka uendelee. Saa hii kwa hii maisha kuna watu wawili, kuna ule anataka uendelee na kuna ule afurahi ukiendelea.
Eh, adui yeah.
Hata kiatu umevaa kwa mguu hata inamuuma akiona umevaa kiatu mpya, unaona?
Yeah.
So at least jo vitu zingine pia ni za kuangaliwa.
Yeah, so unaweza ambiaje maboi pale hivyo ama tu unaweza ambiaje street tukiondokea?
Mi kitu naweza ambia street ni hata si street.
Angalia kamera pale.
Mi kitu naweza sema ni message kwa huu nani George Ruto. Watu wanasema oh, anatumia pesa vibaya, mara ni pesa ya wananchi. Bro, hajaibia mtu, ukweli. Hakuna mtu yote amelalamika ameibiwa, si ndio?
Yeye mali yako, yeye alete nganya, yeye akileta nganya, hiyo gari moja ameleta hata wapande watu 10, hata iwe ni donda ni watano, dere ni wawili. Mi hiyo si unaona at least yako imeboost watu mahali.
Kweli.
So mi kitu tu mi naweza sema ni hizo nganya zikam kwa wingi. At least pia inakuwa ni culture, unaona?
Zikuje kwa wingi. Yeah.
By the way tunapanga road trip ya hizo nganya.
Oh.
Na ni very soon, I think so. August.
August.
Yeah, August. Sijajua tarehe so far.
See, I think utakuja before highlight hapa hivi Creative Television.
Sijajua so far.
By the way, Creative Television fans wanakogani watu wanapenda sherehe sana.
Kweli.
So I think maybe utapata job through hapo hivi.
Hata pia mimi mwenye anadai kuenda sahi, by the way jina yangu sijaipea, gari yangu sijaipea jina bado.
Hujaipea jina?
Sijaipea jina.
Acha tuone comment section kama kuna mtu ata come up na jina moja deadly.
Mimi kitu mimi nataka kwa hiyo comment section nitafutie tu jina ingine deadly kwa hiyo gari. Ni gari haina, yani haichagui miaka, unaona? Ile ni gari inapandwa na kila mtu. Tunataka pesa ya kila mtu, unaona?
Yeah.
So mimi kitu mimi naweza sema kwa hiyo comment section, maybe kuna mtu ako hapo na jina ingine kali, mi ukinipea mi si mbaya.
Uta choose, ndio? Yeah, wacha tu vote.
Na bado pia venye tuko hivi, hiyo gari yangu ni gari iko anytime as from now.
Yeah.
Mi hata sahii nikituomboka mi naenda. Mi naenda kazi zote.
True. Yeah, so
Kwa msiba niko na wewe, kwa sherehe niko na wewe, kila mahali niko na
True. Yeah, so tunashukuru sana manzee. Maboy vile mmesikia pale hivyo manzee, watu waendelee kujituma.
Watu ni kujituma.
Alafu siku zote hakunanga rahisi.
Hakuna rahisi.
Time haijai kungoja. Yeah, so advice naweza pea vijana hapo hivyo moja tu.
Hakuna rahisi.
Unaona sahi jobs zimekuwa less.
Kweli, kweli.
Sawa. So ni wewe unatumia akili yako.
Akili yako ikutoe nje.
So unaona hapa hivi nje kuna kugana urban farming. Unaweza fanya urban farming for example hapa hivi ni rooftop. Ni vile vijana wa hii area wajui. Unaweza enda pale hivyo nini, ubai magunia, ujaze mchango kuja upange hapa hivi, si ndio? Na uende mbegu ya sukuma, umeshemeshe hapa hivi. Vibanda ngapi ziko hapa kwa street?
Vibanda mingi ziko hapa street.
Mingi sana, si ndio?
Unapata mtu ametoa mboga all the way from Murang'a huko anakuja kuuza, unaona?
Huko Kiambu, huko sijui wapi. Bana unaweza fanya unaweza make do mali umekaa. So vijana manze kwa street hapo hivyo, msianze kusema ati job hakuna. Job iko, ni ile akili ndio utumii.
Ati job hakuna. Job akili.
Yeah, so manze
Akili yako ikutoe tu nje. Na pia bado mi kitu naweza ambia maboy, kukuwa na sako ni kitu ya maana.
Yes.
Kujoin sako ni kitu ya maana.
Yeah. True.
Na bado pia kuingia chama ni kitu ya maana sana.
Ni kitu ya maana sana, yeah.
Na mi kitu naweza sema bado, maboy wetu, mama pia tuwashike. Unajua kucheza chama by then na mama ni fine. At least inakupea bidii.
Ni fiti, inakupea pressure. Kuna mahali unafaa,
Inakupea bidii, at least unang'ang'ana, hauwezi kosa job.
kweli.
Hata yenyewe ukirudi kwa nyumba jioni umechoka, umetoka mjengo, umelipa ile chama. Obvious asubuhi najua ukiamka tena lazima tu akili yako itafanya nini?
Uende ingine. Yeah.
So at least kitu ya kwanza maboy waingie sako, na maboy pia waingie chama, na maboy wajitume.
True. Yeah.
Inaitwa umesema ni?
Youth for youth.
Youth for youth, si ndio?
Bonga na bro wako, yeah. So yeah, so kama umewatch video mpaka hapa mahali tunabonga manze, tunapiganga shukran sana.
Bonga na bro yako, julia bro yako hali. Kweli.
Alafu comment section kitu ya maana sana. Umesikia bro amesema hapo comment section tunataka kujua ni jina gani atatumia gari. Gari yake bado ni Vajo, ina jina.
Bado haina jina.
Yeah, so kama umewatch video mpaka hapa hivi, make sure umesubscribe kama ni viewer mgeni.
Kweli.
Alafu kama uko na story yako fulani mahali unaweza come to highlight. Alafu wale watu wa advertisement bado tunawa target sana, si ndio?
Kweli.
Yeah, so shukran sana, next time unaweza rudi.
Huku ni kila mtu. Huku si ati ukikuja unaweza kimbizwa na panga.
Yeah. So tunashukuru sana.